Binafsi nikirejea kwako bwana Collis, of course Harmonize kaumizwa na hatuwezi kumwingilia kama ulivyosema, lazima tuache yeye mwenyewe pia azungumze kile ambacho anakipitia, na yeye ndo anaweza kawa anaelewa zaidi ni kitu gani ambacho anakipitia. Sasa tukija kwenye ujumbe wake mwingine akasemaje? Sasa acha mimi ni focus zaidi na kumchapa Mwakinyo ili nibadilishe professional. Chuki nyingi nyingi sana huku, pengine kutakuwa na amani. Anasema kwamba pengine kule kwenye ngumi kutakuwa na amani. I know I can do it, so God help me, kwamba najua naweza nikakifanya hiki, Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa hapa Harmonize anakuja kutubadilishia upepo kwamba sasa acha ajikite zaidi kwenye ngumi, amchape Mwakinyo na amie zaidi kwenye ngumi. Nikirudi kwako bwana Collis, unamfahamu Harmonize ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana kwenye kuimba na kuunga mkono kwenye hilo. Hakuna mtu asiyejua ndani ya Tanzania uwezo wake wa kuandika, hiyo inafahamika, ni miongoni mwa wasanii bora tulionao Tanzania. Ukimtaja Harmonize, Diamond Platnumz, Ali Saleh Kiba, Marioo, Rayvanny na wengine wengi kwa upande kwa wasanii wa kiume. Lakini unadhani hatua yake ya kuhamia kwenye ngumi inaweza ikawa sahihi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, anahamia kwenye ngumi, anaenda kukutana na champion si tu wa Tanzania, wa kimataifa, Mwakinyo. Atafua dafu kweli au ndo anatafuta anajichimbia kaburi bwana Makonde?
Da, mwenyewe nakuwa na wakati mgumu, ila mwisho wa siku namwaminia kwa sababu Harmonize ni baadhi ya sehemu ambazo tunafanyaga mazoezi, nishai kukutana naye, ana energy ya kutosha, ana energy ya kutosha, ana power, ana ngumi mzito, ana confidence. Unajua katika ngumi hakuna uchawi zaidi ya confidence, ngumi mzito, panchi. Na Harmonize nikiangalia hivyo anavyo hivyo vitu anavyo. Ana nature ya power, ana nature ya ngumi mzito, na usihisi labda akajiita tembo labda ile kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya kamaanisha. Kwa hiyo cha kumwambia Mwakinyo asichukulie lele mama. Mwakinyo mwenyewe anasema huyu ni mpaka poda, sijui labda mkata viuno. Nimtahadharishe tu kwamba Mwakinyo get ready, kwamba usichukulie poa, usichukulie poa kabisa. Labda ukasema dogo huyu mkata viuno kwenye stage, huyu dogo mkata mpaka poda, mbana pua, sijui nini. Tembo, watu wamemuita tembo, wamemaanisha. Ushaona? Sio kwa kujinadi, sio kwa nini, wamemaanisha. Kwa hiyo mimi ninachoona akae tayari, asichukulie lele mama, anaweza akapigwa panchi mbili tu pale. Harmonize ana ngumi mzito mzee. Anaweza akapigwa panchi mbili akalala. Mwisho wa siku mimi nataka niseme, nisiongee sana nikamaliza maneno, mwisho wa siku nikakosa jinsi ya kutembea kifua mbele baadaye labda tuone ilipambana ulivyoisha, na mimi litanipa cha kusema, labda nitembee kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo, labda nitembee kichwa chini kama kobe kinyonge, lakini mwisho wa siku naweza nikasema tuache ili pambano liende lipite, Harmonize akiibuka mshindi, kwa sababu ndio mtu ambaye namwaminia. Jamaa Mwakinyo siwezi kumpa confidence, jambo champion zile champion anaeleweka, champion wa Tanzania nini, lakini namtahadharisha tu awe makini, awe makini ulingoni. Yeah. Swala la ngumi halina mwenyewe, halina ujanja, halina champion. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Moja kati ya kitu ambacho umetugusia hapa ni kwamba baadhi ya maeneo ambayo mmekuwa mkifanya mazoezi umemshuhudia Harmonize katika maeneo hayo na umeshuhudia akirusha punches. Lakini pia sawa, umeona kwenye ulimwengu wa mazoezi, ila hujawahi kushuhudia mapambano yake yoyote. Mwakinyo umeona, unadhani kwa uzoefu alionao Mwakinyo ni kitu gani ambacho Harmonize anatakiwa awe makini nacho zaidi?
Niseme Harmonize hili ndo pambano lake la kwanza ambalo linaenda kwenye like ya watu, watu wanaona, lakini huku behind the scene out ya kamera Harmonize kashapambana mapambano mengi mengi. Yaani ndo maana mimi nakuwa na ujasiri wa kusema hichi mbele ya kamera, nakuwa na ujasiri. Nishaona mapambano yake karibia matatu, anampiga mtu KO ujue, anampiga mtu KO dakika 90, bado dakika kadhaa tu mtu anapigwa KO analala hapa. Alafu ukiangalia watu wenyewe wana punch, wana weight ya kutosha, ni watu majasiri, wanapigwa KO na Harmonize, mchezo umekwisha, wanalala. Ndio maana mimi na konfu yote naongea kabisa kwa kujiamini, Mwakinyo ajipange.
Japo champion anajulikana kabisa, anapigana mbele ya like ya watu, watu wanaona huyu dogo sio mtu wa kumchukulia poa poa. Akadhani sijui hii tuna entertain, sijui tunafanyaje, atakuja kukiona ulingoni asije akajuta, labda yeye ndo akatangaza kwa mara ya kwanza, bwana mimi naacha ngumi, naacha ngumi. Ushaona? Harmonize huku sikatangaza kuacha mziki kwa mia kwenye box. Nachokuthibitishia kabisa, Mwakinyo atatangaza. Mwakinyo atatangaza. Mwakinyo anaweza akatangaza mimi naacha ngumi, mara kapigwa light kakaa. Atafanya champion bwana, babu, machampioni wangapi wanakalishwa?
Champions.
Machampioni kibao wanakalishwa. Au nataka turudi nyuma kwenye historia huko za ngumi? Tuanze kukumbushana championi fulani alikalishwa hivi na kwa hivyo yani mimi naweza namthibitishia kabisa awe makini asije kwa lele mama lele mama akakaa mapema akaacha kabisa akatangaza mimi naacha ngumi. Kwa sababu tembo anajulikana. Simba mwenyewe ndo ukiangalia katika mbuga zote yeye ndo mbuga zote unaweza ukasema simba akitokea wanyama wote wanalala, lakini simba akikutana na tembo baba afui dafu. Chochote afui dafu, afanyi chochote. Atapigwa mkonga hapo, ataburuzwa na mkonga, atafanya hivi, atafanya hivi, akija kikanyagwa, kwisha habari. Kwa hiyo hicho ndo Mwakinyo anaenda kufanywa.
Awe makini.
Awe makini, hiko ndo Mwakinyo atakuja kufanywa na atatangaza kuacha ngumi. Mimi nakwambia si tembo. Tembo sasa anamtisha nani tembo? Kwanza ile mibavu yake, mkonga wake, ana ile weight yake. Hata kimlalia hivi kakaa. Tembo anaweza akasema Mwakinyo apige ngumi tu, yeye anamfuata hivi. Harmonize anamfuata Mwakinyo hivi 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 mpaka analala. Na ngumi hajapigwa. Atakuwa tangazi kuacha ngumi jamani. Kwa hiyo vitu vingine tuangalieni, mtoto ana nguvu, ana nguvu asili kabisa. Ndio maana mantiki ya kuwa tembo kuwa pale, jasiri tembo. Unafikiri vitu vingapi anapitia? Vitu vingi, ndio maana kastrama strong mpaka leo iko pale tembo, hatishi na mtu yoyote. Kileta za uduanzi mkonga, anapigwa mkonga, watu wanasepa. Ushaona? Yeah. Kwa hiyo mimi namwambia awe vizuri, ajipange, ajipange, ajipange. Yeah.
Sijui mashabiki wa Konde wanapata wapi huu ujasiri, lakini kwa bwana Collis yeye ametuhakikishia kwamba Harmonize hajapeleka tu mashindano yake mbele ya media na nini, lakini ashapigana vita nyingi sana huko. Tumalizie na hili. Mume wa Zari naye anasema anampongeza kwanza Harmonize, bure jamaa Shakibu kwamba hongera kwa kuchukua hili pambano, lakini baada ya hilo pambano na kuomba kwenye ulingo tutengeneze pesa. Yule vipi, wewe unamwambia nini yule bwana Shakibu?
Ya, labda yeye ameona fursa kutembelea upepo wa mwamba. Mimi nahisi pambano likipita, jamaa aje mezani, aje kabisa Konde Village, tudondoshe wino, kama mchongo unalipa tutembe nao na wino tu. Mambo siku hizi kwenye wino mkataba tunaangalia maokoto.
Au si?
Ya.
Kikubwa pesa isome.
Pesa isome tu maokoto, watoto wa mjini unajua si tuna focus kufanya hichi, kufanya hichi, kufanya kukimbiza maokoto tu, kukimbiza maokoto. Kama mkwanja wake utakuwa mwingi, tutasaini tuendelee na mapambano mengine mengine mengine. Ya. Hicho ndo ninachoweza kumwambia. Labda kaona fursa, kaona kabisa huyu tembo nikitia hela hapa nitapata maokoto mengi. Tembo hata mwangusha. Ya.
Sababu yeah, of course jina lipo.
Jina lipo, energy ipo, confidence ipo. Alafu mimi nachoweza kuambia watu, yaani sio kwamba jina tu lipo pale labda la tembo. Kuna power, kuna energy ya kutosha, kuna confidence ya kutosha. Wangapi wanakalishwa na Mwakinyo? Watu kibao, namna mtu alojitokeza hadharani akasema kuomba pambano mwenyewe, yani kutoka from nowhere, mimi nakuja hapa ulingoni naomba pambano na Mwakinyo. Hakuna. Watu wanafuatwa kushauriwa huko. Kama mtu anapigana na Mwakinyo kafuatwa kashauriwa na akatangaziwa donge nono. Lakini huyu kaenda mwenyewe. Jinsi gani mtu anajiamini? Unajua kwenda kumvaa mtu mwenyewe unajua sio kitu kidogo. Una confidence, una power, una kabisa mi ushajithibitishia mwenyewe kwamba huyu mi anyambii kitu. Ndo unajitokeza hadharani unamvaa mtu.
Kwa hiyo mimi hiki nampa big up Harmonize, naamini hatoniangusha. Tuendelee tukaangalie pambano. Tusonge sana.
Katika hili namba big up Harmonize, naamini hatoniangusha. Mwisho kabisa, Collis, wakumbushe baadhi ya watu ambao wanapenda kushare na wewe stories, lakini pia wanatamani kuendelea kukufuatilia. Tunatengeneza familia bwana, na ukaribu zaidi unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii? Yule ambaye bado hajakufollow akufollow huko.
Ni follow Insta kwa Collis Mnyama, Collis wa Konde Gang, mitandao yote ya kijamii inapatikana official kabisa Collis Mnyama aka brand kubwa Collis wa Konde Gang. Ninachomaanisha hapa ni unyama mwingi, Collis Mnyama brand kubwa. Yeah.
Anaitwa Collis Mnyama bana, kama alivyosema mitandao yake yote ya kijamii inapatikana hivyo. Sisi ni Hatua TV. Tuandikie maoni yako na ushauri hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV with you everywhere.